Mamelodi Sundowns wameleta ofa ya kuhitaji saini ya Feisal Salum Feitoto, lakini sisi haijatushawishi hata kidogo. Haya ni maneno ya Hasheem Ibwe ambaye ni afisa habari katika klabu ya Azam FC, ambapo yeye anasema thamani ya Feitoto ni bilioni 5. Huko hivyo endapo Mamelodi Sundowns watahitaji, inabidi waweze kutoa hizo pesa. Bana, ni taarifa hizi niliweza kuzipata kutoka kwa meneja mzima huyo wa afisa habari wa klabu ya Azam FC, ndipo baadaye nikazifuatilia kiundani zaidi. Nilivyozifuatilia kiundani zaidi nikagundua kuwa Mamelodi Sundowns wametuma ofa ya dola za Kimarekani sawa na 500,000 ambao ni shilingi sawa sawa na shilingi bilioni 1, zaidi ya bilioni 1. Ofa hiyo waliweza kuituma wakimhitaji Feisal, lakini ofa hiyo imekataliwa pia na klabu ya Azam FC. Klabu ya Azam FC inadai thamani ya Feisal ni dola milioni 2, dola milioni 2 za Kimarekani ambao ni sawa na shilingi bilioni 5.2. Ndiyo bei ya Feisal Salum waliowaambia Mamelodi Sundowns ili kusudi waweze kumwachia. Hiyo pesa ni pesa kubwa sana ambao ukijaribu kucheki katika wachezaji ambao wako pale Mamelodi Sundowns ambao wanaikunja hiyo pesa ni wachezaji wa mbali sana. Kuna wachezaji wengi sana ambao wanaikunja hiyo pesa, I say ni wachezaji wakubwa sana pale wapo. Sio kwamba Mamelodi Sundowns kwamba Feisal ni mchezaji wa kwanza kuweza kuikunja hiyo pesa, na sidhani kama unafikiria kwamba Mamelodi Sundowns wameshindwa kuitoa hiyo pesa. Hiyo pesa inawezekana kutokana na Mamelodi Sundowns wenyewe pesa ambayo walizonazo kutokana na ile mapato wanayoyapata. Kwanza kabisa, mtazamo ubingwa wamebeba wao DStv Premiership, ambapo lile kombe kidogo ni la pesa nyingi sana. Pia ukijaribu kucheki katika harakati zao za kucheza katika michuano ya klabu bingwa pia wamevuna pesa za kutosha katika hatua ambazo wamekuwa wakifika. Kwa hivyo hiyo pesa wanaweza kuitoa. Sema kwa sasa hivi hatujajua kwamba wanawaza nini kutokana na maneno waliojibiwa kwamba wanatakiwa waweze kutoa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 2 ambao ni sawa na bilioni 5.2. Kwa hivyo kwa sasa tunasubiria endapo watakubali hiyo ofa kuweza kumchukua. Lakini tunakumbuka pia vilabu vingine ambavyo viliulizia ni pamoja na Kaizer Chiefs ambao pia walimuulizia Feisal Salum kwamba wanamhitaji, waliweza kumuulizia. Kwa sasa hivi Feisal Salum ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwa sasa hivi kutokana na kiwango alichokionyesha kwa msimu ulioisha, vilabu vingi vinamtamani viweze kumpata, na ndio maana hata vilabu vikubwa kama klabu ya Simba ilikuwa inamhitaji, pia klabu ya Yanga nao wanaona kama vile walimwachia, ila basi tu kama unavyojua mgogoro wake wa kuondoka pale ulikuwa ni mgumu sana. Kwa hivyo kwa sasa hivi tuweze kusubiria kitakachoendelea, lakini klabu ya Azam FC hawana nia ya kuweza kumwachia Feisal Salum.